Mapema wanachama jumuiya ya wajane Zanzibar kanda ya Pemba wamesema bado hawajanufaika na misaada inayotolewa na serikali na kuiomba kuongeza nguvu katika kusaidia kundi la wanawake wajane.
Kwamba mpaka sasa hivi maisha ni magumu na tumetelekezwa na waume zetu, wametuacha pamoja tukiwa tuna watoto. Lakini ulituahidi kwamba utatupa mikopo ambayo kwa mikopo ile itatusaidia kufanya biashara, kujikwamua na matatizo. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais tunaona kimya. Je, vipi juu ya swala hili?
Mpaka leo wajane wameandika majina yao, lakini hatujaona kitu chochote kile ambacho kimeleta manufaa kwa wao. Sasa hili nalileta hapa, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, utaeleza nini wajane hao ili roho zao na wao ziwatue waweze kuondokana na udhalilishaji?
Akitoa ufafanuzi baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa kundi la wanawake wajane katika viwanja vya Kinyasini kisiwani Pemba, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema njia pekee ya kuwasaidia ni kuwapatia elimu ya ujasiriamali pamoja na kuwatafutia soko la kuuzia bidhaa zao.
Zanzibar, Unguja na Pemba watu wanaoa na kuacha mno. Wajane wamekuwa wengi ukiacha wale waliofiliwa, lakini walioachwa wengi mno. Lazima tupange vizuri kuwasaidia. Nimeona kazi zao wanazozifanya. Wengi wanafanya kazi bila elimu nzuri ya kazi zile. Wengi wanafanya vitu wanavyotengeneza havina soko, hawajui wakauze wapi. Wengi hawana mitaji. Kwa hivyo nimeona ni bora tujipange vizuri kabla ya kuwasaidia, tujipange vizuri. Kwanza tutafute watu wa kuwafundisha nini cha kufanya. Pili, tuwape mitaji itakayokidhi haja, sio vipesa vidogo ambavyo hufiki popote. Na la tatu, tuwatafutie soko la uhakika. Kwa hivyo mama yangu, wala usikate tamaa, mipango ipo na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaifikisha kwenu ili muweze kujikomboa na umaskini unaowakabili.